Kwa jinsi ninavyofahamu Lowassa ni kwanza alikuwa mjumbe mwenzangu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, MNEC Taifa, kuanzia mwaka 2012 ambaye mpaka pale alipoenda upande mwingine tulikuwa wote. Kwa hiyo kumfahamu kama wanavyofahamu watu wengine, mimi kwangu kwa ufupi kabisa naweza kusema kwamba Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa daraja la watu wengi, ambayo ni kiongozi ambaye achana tunamkumbuka kwa mambo mengi ya vitu vya kushikika, lakini kubwa ambalo mimi nililiona na kupitia msiba huu umeuona ni namna ambao aligusa maisha ya watu wengi, na ndio maana nasema kwamba alikuwa ni daraja, yani daraja la kuvusha viongozi wengi walikuwa chini kwenda juu kisiasa, lakini daraja la watu wa kipato cha chini kuwa na kipato cha kati au kipato cha juu. Ndio maana unaona alikuwa na marafiki wengi sana na mtandao mkubwa, kwa sababu aliwasaidia wengi, na ushahidi wake ndio huu ambao ulikuwa unaonekana. Na msiba wake unaona jinsi ulivyogusa. Alikuwa ni kiongozi mstaafu, lakini unaona kila mmoja anaguswa kutokana na lile daraja alilomvusha kwa namna moja au nyingine kutoka kule. Kwa hilo naona ilikuwa ni jambo kuu miongoni mwa mambo mengi, lakini hilo ataendelea kuishi miongoni mwa watu wengi, kwa sababu watu wengi wamepita katika mgongo wake, ama kisiasa ama kiuchumi. Kama yeye mwenyewe alivyokuwa anasema, anachukia sana umaskini na alikuwa anafanya kwa vitendo kwa kuwasaidia watu kutoka katika umaskini kwenda kwenye utajiri.
Pengine alikuwa na msimamo sana kwenye baadhi ya maamuzi, lakini wewe Mheshimiwa MGUMBA mkuu kiongozi wa serikali, pengine jambo hili unalitazama kwa maana ya ule msimamo wa kimaamuzi, huwa lina athari gani kisiasa lakini pia na kiuongozi?
Ni kiongozi kwanza unatakiwa uwe na msimamo. Kiongozi ukiwa na kauli mbili mbili inakupunguzia sifa za uongozi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu alivyokuwa navyo ni kwamba akiwa anasimamia jambo lake anapenda kwamba lifanikiwe, lakini sio kwamba ni msimamo. Alikuwa anaheshimu katiba, anaheshimu kanuni, na ndio maana unaona ataka ile ajali ya kisiasa aliyoipata 2008 pamoja na msimamo, lakini aliona kwamba shida si waziri mkuu, akaachana nao. Yani mimi na sisemi kwamba ni kiongozi alikuwa na msimamo, ni kiongozi alikuwa na maono, lakini kiongozi alikuwa mwajibikaji na kiongozi alikuwa mtekelezaji. Kwamba kama nilivyosema jana mahali fulani kwamba ni kiongozi ambao mkiamua jambo mmekubaliana, anataka kwenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo kama tunavyoona siku zote au tunavyosema siku zote wa Tanzania tuna mipango mingi sana. Tatizo letu kubwa ni kwenye utekelezaji wa mipango hiyo. Sasa ilikuwa ni tofauti na Mheshimiwa Lowassa. Yaani yeye mipango au mikakati mliokuwa nayo anataka akaione katika matokeo, anataka ikaione kwenye vitendo. Kwa hilo tumechota fikra zake, tumechota mawazo yake na tutaendelea kuishi.